Kwa mara ya mwisho mchezaji Fei Toto aliporipoti mahali zilipo ofisi za TFF alizungumza neno moja tu, alisema ya kwamba muda ukifika nitaongea kila kitu, nitaweka bayana. Maswali yalikuwa ni mengi sana, jambo gani ambalo mchezaji Fei Toto analihifadhi na anasubiri muda ufike ndipo aliweke bayana. Taratibu ni kama sasa mchezaji Fei Toto ameanza kufunguka kimoja baada ya kingine, lakini sasa ni kama ameamua kutumia ukurasa wake wa Instagram kuelezea maisha anayoyaishi ama pengine yale ambayo ameyapitia akiwa ndani ya klabu ya Yanga. Siku hizi mchezaji Fei Toto amekuwa akitumia sana ukurasa wake wa Instagram kuposti picha mbalimbali akiwa amevalia mavazi nadhifu kabisa, lakini pia hajaacha kuweka jumbe mbalimbali ambazo amekuwa akiziweka kwa siku za hivi karibuni. Mchezaji Fei Toto katika ujumbe wake wa mwisho kabisa ambao aliuweka katika ukurasa wake wa Instagram, aliweka picha moja nzuri kabisa ambapo ujumbe ambao aliusindikiza alisema, ara anatosha, Allah anatosha. Moja kwa moja hii yote wengi wametafsiri kwamba anawapiga kidongo klabu ya Yanga ambao pengine wanadhani hatoweza kuishi bila ya kuwa ndani ya klabu hiyo, na ndio maana akaandika kwamba Allah anatosha. Amekuwa akichapisha picha nyingi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia aliweza kutoa taarifa fupi katika ukurasa wake huo huo wa Instagram ambapo aliwajulisha wafuasi wake ama mashabiki zake ya kwamba kwa sasa tayari peji zake zote zimewekewa verification, ikiwemo akaunti yake ya Instagram ambayo ina followers zaidi ya 954,000, lakini pia akaunti yake ya Twitter na Facebook zote zimekuwa verified. Alitumia ukurasa wake wa Instagram kujulisha mashabiki zake.